Na fundi ambaye anajishughulisha na mambo yake mbalimbali ya kuweza kutengeneza vitu ambavyo tunasema kwamba vimeharibika, lakini yeye anatengeneza. Blaza, unaitwa nani?
Naitwa Steven Charles.
Unaitwa Steven Charles.
Steven Charles.
Steven Charles, hongera kwanza kwa kazi unaoifanya.
Salama kabisa.
Ile nyimbo unaipigwa pale unaifahamu?
Naifahamu sana.
Ni ya nani yule?
Huyu kwa Nikisaka.
Kwani Kisaka. Huwa unamfuatilia sana.
Nakuja sana Ngomeni.
Unakuja sana Ngomeni.
Na kadi ya ujenzi ninayo.
Na kadi ya ujenzi unayo.
Ninayo.
Hii ni Mike ya Jehova Jireh imekutembelea ofisini kwako. Unajisikiaje?
Najisikia raha sana.
Aha.
Najisikia raha sana kunitembelea na nashukuru sana. Nashukuru sana.
Hiyo nyimbo umeweka kwenye flash.
Kwenye flash na lazima kama nyimbo kama tano hivi.
Inapiga tu.
Zote za Kuhani Musa zote.
Zote za Kuhani Musa.
Zote.
Ijumaa hii kikombe kipya, tunaita kikombe kipya, maji ya kutoka katika ubavu wa Yesu Kristo. Unaizungumziaje?
Naizungumzia hiyo itakuwa ibada moja nzuri sana. Na mimi mwenyewe nitakuwepo.
Utakuwepo.
Nitakuwepo.
Wewe una familia, una ndugu na jamaa na majirani wanaokufuatilia ambao unawamiliki pia kama kichwa cha familia. Unawaambiaje na unatuambia vipi sisi ambao tunatazama kuhusiana na ibada ya Ngomeni?
Ibada ya Ngomeni jamani, watu mimi naambia kwamba ibada ya Ngomeni ni sehemu moja salama na sehemu moja nzuri sana. Ila kwa watu wengine wasioijua wanaona kama wanafanya vichekesho, lakini pale ni pazuri sana kwa matatizo yako yoyote yale. Mi mwenyewe mmoja ni shuhuda.
Aha.
No.
Ilikuwaje? Ilikuwaje kwa wewe?
Ilikuwa mimi nilikuja pale tarehe 18. Tarehe 18 ilikuwa mwezi wa 7, ndio siku ya kwanza natembelea pale.
Ndio. Aha.
Nilipofika pale mwaka huu.
Mwaka gani ilikuwa? Mwaka huu 2023.
Mwaka huu na 23 mwezi wa 7 juzi tu hapa, ambayo ilikuwa siku ya Jumanne.
Tarehe 14 mwezi wa 7. Juzi tu. Aha. Ndio.
Niliingia pale, mimi nilikuwa na tatizo la kiuno kama mwaka kama wa 10 hivi.
Tatizo la kiuno ilikuwaje mpaka ukapata tatizo la kiuno?
Yaani hii hata sijui ni tatizo limetokea wapi. Unaona? Lakini chanzo nilivyokuja pale Ngomeni ndio nikakijua sasa.
Aha. Ulikuwa unapata shida gani wakati?
Shida yani nilikuwa yani kwa mfano mi kazi yangu kubwa sana ni fundi umeme. Kupanda kwenye majumba humu, kufanya wiring za nyumba, unaona? Lakini sasa nikifika wakati hata kupanda kwenye ngazi ilikuwa kwangu ni shida. Hata nikija hapo ofisini kukaa hivi nilikuwa siwezi.
Ilikuwaje sasa? Ulitumia mafuta na sasa hivi uko vizuri?
Sikutumia nilivyotoka hapa siku nyingine nikasema ngoja nitafika kwa Kuhani Musa kwanza. Maana nilikuwa mimi mpenzi wa kusikiliza Jet Jehova.
Ndio.
Siku ile shuhuda za watu nini nini, nikasema ngoja niende kwanza. Kwa hiyo nilipofika pale kulikuwa siku yenyewe, siku ya ibada hiyo ilikuwa siku ya kuvuka chumvi ya moto.
Ndio.
Kwa hiyo nilifika kwenye ibada, tukasherehekea ibada. Siku kwa tunavuka mto wa chumvi ya moto.
Mtu wa moto. Chumvi ya moto.
Siku ya ilikuwa tarehe 18 hiyo. Nilipovuka tu siku ile ile kiuno chote kwisha.
Safi kabisa.
Mpaka leo hivi.
Una enjoy. Hem, simama nione. Kaa tena nione.
Niko vizuri kabisa.
Kaa chini. Ah, hoya noma sana.